Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kwa uwezo wake na utukufu wake kuweza kuhudhuria ndugu zanguni katika yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia tupo katika siku tukufu yaumul Juma, lakini pia tupo katika mwezi ambao una masiku 10, masiku yaliyokuwa bora na ni masiku matukufu, ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Walillahi alhamdu, ni fursa adhimu sana katika fursa iliyokuwa adhimu sana. Lakini pia ndio Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu, mwezi wa Dhulhijja, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, ndani ya masiku 10 haya ambayo tuliyokuwa nayo, tuna masala ya kheri ambayo tunatakiwa tuyafanye, kwa sababu Mola wetu tabaraka wa taala ameyaleta masiku 10 haya ikiwa ni mfumo kamilifu wa kutambua namna gani mwanadamu, namna gani Muislamu anapoishi katika ulimwengu. Kuna vitu anatakiwa avizingatie sana, kuna vitu ni vya msingi sana kwako, inatakiwa kila wakati linapotokea tukio kama hilo, inatakiwa akili izinduke. Kwa nini inatakiwa izinduke? Mwenyezi Mungu amefanya utaratibu wa miezi kuwa ni 12, lakini ndani ya miezi 12 iko miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Kuna mwezi wa Rajab, kuna mwezi wa Dhulqaada, kuna mwezi wa Dhulhijja, alafu kuna mwezi unaitwa Muharram. Hii ni miezi minne iliyokuwa mitukufu. Rajab ni mwezi ambao uko peke yake, lakini Dhulqaada au Dhulqaida, alafu unakuja mwezi wa Dhulhijja, alafu unakuja Muharram. Leo tupo katika mwezi wa Dhulhijja, ndugu zanguni Waislamu. Tukitoka katika mwezi wa Dhulhijja tutaingia katika mwezi wa Muharram ambao ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Miezi mitatu imefuatana hii miezi mitukufu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala ukitazama uzuri kule alipokuwa anasema akiitaja alhajju ashhurun ma'lumat, kwa maana hija ina miezi maalumu, yani mwezi wa hija una miezi yake maalumu, au mfumo wa hija una miezi yake maalumu sana. Kama hili utakuwa umelizingatia kwa umakini sana, ukatambua na kujua kwamba ala, kumbe ndani ya Uislamu idadi ya miezi iliyokuwa mitukufu ni miezi minne, lakini pia ndani ya miezi minne au ndani ya miezi 12 uko mwezi mmoja ni mwezi mbora kushinda miezi mingine kwa ubora. Ni mwezi gani huo? Ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kwa sababu utukufu wake ndani yake iliteremka Al-Qur'ani Al-Karim, ambao ndiyo hukumu kwetu sisi, ambacho ndiyo kitabu kwetu sisi, ambacho ni la raiba fi, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Hicho nini? Al-Qur'ani Al-Karim. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio kiliteremka kitabu hicho. Ukitambua uzuri na kujua kwamba mwezi uliokuwa bora sana ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa kuna masiku bora. Masiku bora ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja ambayo yanaanzia mwezi mosi katika mwezi wa Dhulhijja mpaka mwezi 10. Masiku haya ni masiku bora sana katika masiku bora. Na kwa nini yanakuwa masiku bora? Ukirudi pia katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yule ambaye au wale ambao wenye kuonyesha alama za Allah Tabaraka wa Taala basi ni katika alama za kuwa na ucha Mungu. Maana yake sha'air Allah, yani alama za Allah Tabaraka wa Taala. Alama za Allah ni zipi? Ndani ya ibada ya hija kipo kipengele muhimu katika kipengele muhimu katika vile vipengele muhimu. Kuna kipengele cha kutufu, lakini pia kuna kipengele kinaitwa Safa wal Marwa. Na Mwenyezi Mungu kule katika Surat al-Baqara amesema inna Safa wal Marwa min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za Allah Tabaraka wa Taala. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, yule ambaye mwenye kuadhimisha na kutukuza alama za Allah Tabaraka wa Taala, maana yake anaingia katika nini? Anaingia katika ucha Mungu. Ndugu zanguni, masiku 10 haya Ni masiku ambayo yana ibada tukufu sana. Miongoni katika ibada ni ibada kubwa, ibada ya hija. Ibada ya hija ambayo ina vipengele muhimu sana. Miongoni katika vipengele ni watu kufanya ibada ya kutufu, lakini pia kwenda Safa wal Marwa, lakini pia kuna kusai. Zote hizi ni ibada ambazo zina fadhila na utukufu mkubwa sana. Ikiwa utazichukua kwa umakini katika kutekeleza yaliyokuwa ya kheri, ndugu yangu, utafanikiwa sana. Na inawezekana wewe hujakwenda katika ibada ya hija kama ilivyotokea wakati huu ambao tuliokuwa nao, wamehiji watu wa eneo lile tu, kwa maana watu wa mji ule wa Makka. Haikuruhusika kwa watu wengine kwa maana ya matatizo na janga hili. Sasa wameruhusiwa wale wenyewe tu wafanye ibada ya hija. Sisi wengine tuliokuwa huku katika miji mingine, yapi tufanye? Tufanye yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Yani kama Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza kufunga, ndugu yangu, funga. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza kumfuturisha yule aliyefunga, basi mfuturishe. Lakini pia kama una uwezo wa kuwasaidia mayatima wasaidie, na kama una uwezo wa kuwasaidia wajane wasaidie. Lakini kama una uwezo wa kumsaidia fakiri msaidie, pamoja na maskini. Utakuwa umetenda kheri kubwa sana ndani ya masiku bora haya, ndugu zanguni. Na haya masiku bora, kwa nini tunayasema kuwa ni masiku bora? Qur'ani haijaacha kitu, inatufahamisha kuhusiana na utukufu wa masiku haya. Nenda katika Surat al-Fajr, Allah tabaraka wa taala anasema wal-fajr wa layalin ashir. Allah tabaraka wa taala anasema wal-fajr, akiwapia wakati wa asubuhi, wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajiri ni wakati ambao una kheri nyingi sana na una nafahati nyingi sana, lakini pia una barakati nyingi sana, kwa sababu ndio wakati dhuya, ndio wakati wa mwangaza wa mtu kutaka kuonekana. Na ndugu yangu, kama utakuwa unaswali sala ya subhi, maana yake unaufungua wakati wako ukiwa katika ibada, lakini pia ukikaa katika kikazi chako ukawa unafanya adhkari na nyiradi mbalimbali, ndugu yangu, unaifungua nuru yako ya asubuhi kwa kulindwa na kila shari na kila mabalaa. Niwaambie ndugu zangu, wengi wetu miongoni mwetu tunalalama sana kwa sababu mtu unamkuta anaamka saa 4 ya asubuhi, yani ule wakati wa alfajiri umempita, hata ameshindwa kuomba dua, yani kwamba asubuhi yake haianze katika utaratibu mzuri. Lakini mtu huyu ndo hata magharibi inapopinduka, yani usiku ukiingia, yeye ndo anashughulika na mambo mengine, hana hata fursa ya kumtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kila wakati inafikia hadi hata pesa unaoipata huioni hata inapokwenda, kwa sababu hujazungumza na Mola wako Tabaraka wa Taala, haujakuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jikurubishe kwa Mola wako Tabaraka wa Taala. Ikiwa subhi ukifanya zile adhkari na utayari ushasali, ndugu yangu, hata ile pesa unayokwenda kufanya katika biashara au umekwenda kazini, tayari unakuwa una nuru, tayari unakuwa una baraka. Kile utakachokipata katika riziki yako kitakuwa na nuru na utaweza kukidhibiti. Tunakosa kuvidhibiti vile ambavyo tunavipata katika riziki zetu kwa sababu tunafungukiwa tukiwa bado hatujajikurubisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Walfajr, Allah anauapia wakati wa asubuhi, lakini pia alipouapia wakati wa asubuhi akasema walayali na ashir, na mausiku 10, yani na mausiku 10. Kwa nini kasema mausiku? Asingesema wanahari na ashir, yani angesema na mchana, kwa maana mchana, kwa maana ya masiku 10 ya mchana. Kasema nini masiku 10 ya usiku? Usiku ndugu yangu una vitu vingi sana. Usiku una khairati nyingi sana, lakini pia usiku una barakati nyingi sana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala amesema masiku 10, tena akiyaapia tena ndani ya usiku. Ndugu yangu, chukua nukta hii muhimu sana katika nukta zilizokuwa muhimu. Na usiku unapatikaniwa wakati gani? Inapoingia magharibi, maana yake ndio usiku tayari umeingia. Kwa maana yake hata ukitazama uzuri, wale wanaochuoni kipindi darsa walipokuwa wanasomesha darsa itakuwa imma subhi au imma darsa itakuwa baada al-maghrib, kwa maana tayari wakati huu ndio wakati wenye kheri. Yani usiku ndio usiku una vitu vingi, una utukufu mkubwa sana. Lakini pia nimwambie yule ambaye yote ana shida, ana haja mbalimbali. Kuna watu wanataka kuswali swala za istikhara, kumuomba Mwenyezi Mungu ushauri, ima unataka mume au mke, au una haja zako mbalimbali katika ulimwengu wa dunia. Ndugu yangu, fursa ndio hii katika masiku ya 10 matukufu. Hebu simama usiku kuanzia saa 9 wakati huo, saa 8:30, saa 9 wakati huo, walau tenga siku moja, Ndugu yangu, hata kama Mwenyezi Mungu akikuwafikisha ndani ya masiku 10 haya yote, ndugu yangu, ukatenga siku zako kila usiku kuanzia saa 8:30 usiku, mwambie Mola wako ushauri. Ya Rabbi, ebu nishauri katika hili, na 1 2 3, na jambo lipo kadha wa kadha, Mola wangu nijalie katika hili. Ndugu zangu, sisi tunaishi katika ulimwengu, lakini Mola wetu tayari ameshatukadiria. Kwa unapomtaka ushauri Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, maanake katika lile ambayo Mwenyezi Mungu alolipanga, basi yakuzindulie uweze kuliona ili ulitende katika ule usaha uliokuwa mzuri sana. Ndugu zanguni, usiku una kheri, na ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anasema, akitueleza kuhusiana na usiku kwamba Allah tabaraka wa taala amemwambia katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah kuanzia usiku Allah utelemka ushuka na gunadi na kuwaambia, wako wapi wale ambao waja wangu wenye kunyetaka kuniomba mimi Mola wao niwape. Ndugu yangu, wewe ndio umelala unakoroma. Na hususan katika masiku 10 haya yaliyokuwa matukufu ambayo Allah ameyaapia, maanake Allah hushuka kwa dhati yake na utukufu wake na kuwapokea wale wote ambao wenye haja zao ambao wanataka kuomba kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na Mola wao huwajibu. Inakuwaje wewe ndugu yangu unalala, au ndugu yangu tayari umeshafungukiwa? Kama hujafungukiwa na hata kama umefungukiwa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatakiwa kila wakati. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wetu amesema tumuombe na atatujibu. Kila wakati sisi tumuombe Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutujibu. Lakini tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kwamba kupitia hili walayali na ashir, na masiku 10, Mtume akafasiri kwamba ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ndiyo una ubora katika yale masiku yaliyokuwa bora. Tena wanawachuoni wanasema hata masiku 10 yale ambayo katika usiku wa Lailatul Qadr hayafiki utukufu kama masiku 10 haya. Haya ni masiku 10 yaliyokuwa bora sana, yana utukufu mkubwa sana, na ndio maana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akayaapia kwa yale matukio yaliyotokea, matukio makubwa makubwa, matukio ya kheri. Lakini litakuwa tukio kubwa miongoni katika tukio kubwa ni siku ya Arafa, lakini pia ya mwezi 9 ambao ni siku ya Arafa ni mwezi 9, ambao mwezi 10 ni siku ya kuchinja. Pamoja kutakuwa na masiku matatu ya ayami tashriq, masiku ya kuchoma na kula nyama, kwa maana ni siku ya Idi. Ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kutenda yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia amali saliha, matendo yaliyokuwa mazuri hukubaliwa sana katika mwezi huu ndani ya masiku 10 haya. Ukitenda matendo yaliyokuwa ya kheri yanakubalika sana kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tena mtu huyu ulipwa mara nyingi zaidi, mpaka masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wala aljihadi fi sabilillah, wala mtu aliyopambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akawaelekeza, ikiwa mtu alitoka katika njia ya jihadi akatoka na mali yake akatoka na nafsi yake, mtu huyu atakuwa sasa na daraja na sharafu. Lakini pia umetoka tu ndugu yangu kwenda, umetoka kama wewe na nafsi yako, hautokuwa na daraja kama huyu ambaye atakayekuwa anatenda matendo ya kheri ndani ya mwezi mtukufu, ndani ya masiku matukufu, masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia ndugu yangu, ukawa unafanya ibada ya kufunga, yani wewe ukatenda ibada ya kufunga katika masiku 10 haya, ndugu yangu, utakuwa umediriki fadhila kubwa sana na utakuwa umepata kheri nyingi sana miongoni katika kheri. Lakini pia ndugu zanguni, nyie ambao leo hii Allah amewaruzuku, Allah amewapa fursa, amewapa uwezo. Hiki ni kipindi ambacho tutaingia katika siku za sikukuu. Kuna watoto yatima, kuna wajane, kuna mafakiri, lakini pia kuna maskini. Huwa tumezoea katika utaratibu ile Idi al-Fitri ndio idi ambao watu wengi huonekanwa kwamba ima wamekwenda katika vituo vya watoto yatima au ima wamewasaidia watu. Ndugu zanguni, mimi nawaelekeza kupitia utaratibu wa Qur'ani na kupitia mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi hii ndiyo idi ambayo ndiyo idi kubwa, na kama unataka kutenda yaliyokuwa ya kheri zaidi na ukapata fadhila kubwa sana, tenda katika siku kuu hii, tenda katika masiku 10 haya. Ewe tajiri ambaye unaitoa, wakati huu ndio fursa.
Ewe ambaye ile ulikuwa unatoa katika Idil Fitri ile, basi toa katika Idil Udhuhiya hii, Idil Haji toa hii. Ndio ukitoa utapata fadhila kubwa sana, kwa sababu ina siku kuu takriban 3 kwa siku 4. Maana yake ukifanya jambo hilo utakuwa umefanya khairi kubwa sana. Wapo watu ambao leo hii wanahitaji nao kuchinja, nyie Allah aliyowaruzuku, hebu pelekeni fursa hii watu wakachinje. Lakini pia nyie wafanya biashara nyie, hebu mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmepandisha vichinjwa kwa maana ya mbuzi, kondoo, mmepandisha na ng'ombe. Ndugu zanguni, unakosa fadhila kwa Allah Tabaraka wa Taala. Namna gani unapandisha wakati? Ewe jiulize, ewe jifikirie katika akili yako. Hii ni ibada katika ibada tukufu sana. Kupandisha kwako ndugu yangu, hicho unachokipata ndugu yangu, pata riziki yako iliyokuwa ya halali, pata riziki ambayo umeipata kwa kutumia biashara iliyokuwa nzuri, sio unazidisha biashara inakuwa kubwa mpaka unapata faida mara mbili au faida mara tatu. Ndugu zanguni, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu Tabaraka wa Taala ametuwekea ibada hizi. Alipotuwekea ibada akatuhitajia sisi tupate thawabu, tupate fadhila. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo wa biashara, kwa maana biashara namna gani uweze kupata faida. Usizidishe faida yako, utakuwa unakula cha haramu ndugu yangu. Ukila cha haramu utakwenda kudaiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Jifanye kama umesahau hivi, jifanye kama pesa unaijua sana, jifanye kama hela wewe ukiona kwako ndo unaiona wewe una matumizi nayo sana. Basi ndugu yangu, utakwenda kukutana na mwenye matumizi ambaye ni Allah Tabaraka wa Taala. Atakwambia wewe ulimdhulumu huyu kwa kumuuzia huyu mbuzi takriban 200,000. Leo hii wakati ilhali mbuzi ulinunua 30,000 tu, unawauzia watu 200,000 huko. Ndugu yangu, hichi ambacho ulichokichukua ndio utachukuliwa katika yale matendo yako ya kheri uliyoyafanya. Tena utakuwa muflis, utakuwa umefilisika kwa kule kufanya dhulma iliyokuwa kubwa sana. Hili tunalisema wazi kwa nyinyi wafanyabiashara, nyie tambueni na kujua hicho mnachokifanya sio kitu stahiki. Mnatakiwa mtambue kwamba biashara mnayofanya ni biashara ambayo iendane na utaratibu uliokuwa mzuri, na si kuwapandishia watu bidhaa, si kuwapandishia watu vichinja, sio jambo zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anamalizia akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia walayalin ashr washafi walwatr, lakini pia amesema walwatr kwa maana ameiapia witri nayo pia ndani ya masiku 10 haya. Witri ni kitu muhimu sana katika vitu vilivyokuwa muhimu sana. Witri ndugu yangu ni kuswali kama Mtume alivyotuelekeza sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa mwishoni ndio Mtume ametuelekeza kuswali sala ya witri, imma zitakuwa ni rakaa 3 au imma itakuwa ni rakaa 1. Ndugu yangu, swala ya witri ina vitu vingi, ina asarari kubwa sana. Mtume aliifanya hii ndio iwe ya mwisho, yani umalizia usiku wako ukiwa umeswali witri, kwa maana unamalizia mwishoni mwishoni. Fanya hivyo ndugu yangu, utapata kheri na utapata faida zilizokuwa kubwa sana. Lakini ukiacha ndugu yangu, utapata hasara na kila siku utakuwa ni mwenye kulalama, ni mwenye kujisemea, wallahi mimi nimefeli, wallahi mimi hivi, wallahi mimi hivi. Hapana ndugu yangu, tenda yaliyokuwa ya kheri, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakulipa na atakupa fadhila zilizokuwa kubwa sana. Lakini pia niwaambie ndugu zanguni, ndani ya masiku 10 haya, ndani ya utukufu, bila kusahau Allah Tabaraka wa Taala ametuwafikisha na ametuongoza katika yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, hususan yaliyokuwa ya kheri ni Mwenyezi Mungu kukujalia wewe kuwa na afya, ukawa umepata fursa ya kusikiliza darsa kama hii, ni moja katika shukurani kubwa sana kwa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunahitajika sana tukithirishe ibada zetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Taala, hususan tupo katika hali iliyokuwa ngumu sana, hali ya janga hili. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuhifadhi na aweze kutukinga kutokana na haya matatizo na haya majanga. Lakini pia wale ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala aliwapa janga la moto, wale ambao wapo katika soko la Kariakoo, Allah aliwadiriki kuweza kupata janga la moto. Ndugu zanguni, niwaambie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuleta janga lile Ameleta mtihani kwenu nyie, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atajalia kheri zilizokuwa kubwa sana. Kama umepoteza milioni 10, mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uweze kupata milioni 20 kwa baraka zake na utukufu wake. Tambua na kujua Ar-Razzaqu huwa Allah, ambaye anaturuzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndugu yangu, tunatakiwa tuwe na subra katika kipindi hichi ambacho wewe umepata na janga. Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakufadhilisha kwa kuwa na subra, basi Mwenyezi Mungu atakulipa yaliyokuwa ya kheri. Kwa hiyo subra yako, subra ni kitu kikubwa sana, tusubiri, lakini tukiwa huku tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na atupe nuru katika vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitukadiria, si kwa uwezo wetu na wala si kwa utashi wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wa yule ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni mkwasi, Allah ndo ana kila kitu, Allah ni muweza. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe amani nchi yetu ya Tanzania, awape amani viongozi wetu, hususan rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe amani waziri mkuu pamoja na makamu wa rais pamoja na mawaziri wote na watendaji wote wa serikali yetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu amkinge na muhifadhi mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair na jopo lake lote na mashekhe wote wa mkoa, hususan shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Ukiwa na mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma, Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.